Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kulikuwa na tetesi mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mchezaji wa Singida Black Stars. Hapa namzungumzia Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Simba. Lakini pia kulikuwa kuna tetesi mbalimbali za mchezaji huyu wa Singida Black Stars kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini tetesi za kwenda Yanga Jonathan Sowah zilikwama mara baada ya klabu Dar es Salaam Young Africans kucheza na Singida mchezo wa fainali, Sowah kuonyesha utovu wa nidhamu. Viongozi wa klabu ya Yanga wakaona kwamba Sowah hawafai na atakuwa ni mtu mwenye nidhamu mbaya, hivyo moja kwa moja wakamwacha Jonathan Sowah na kwenda kumchukua mchezaji wa mkopo anayefahamika kwa jina la Andy Bobo Boye. Huyu ni mchezaji aliyewahi kucheza katika klabu ya Power Dynamo, baadaye akaenda nchini Afrika Kusini na kisha amekuja kucheza nchini Tanzania katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni striker. Sasa klabu ya Simba wakatuma ofa kwa Singida kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji huyu Jonathan Sowah. Sasa ripoti zinaeleza kwamba Jonathan Sowah ataripoti Simba weekend hii kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya kabisa. Kila kitu kimekamilika kuhusu uhamisho wake akitokea Singida Black Stars. Kwa sasa anafanya maandalizi ya safari ya kutua Dar es Salaam kuitumikia timu yake mpya. Sowah ni mwekundu na mweupe, kwa maana yake Sowah hivi sasa ni mchezaji wa klabu ya Simba Sports. Sasa hapa mtazamaji wa Bongo Super Media tunakwenda kugundua kwamba Jonathan Sowah anakwenda kugombania namba mbele ya Steven Desse Mukwala. Hivyo Simba hivi sasa wana macomplete striker wawili, Steven Desse Mukwala pamoja na Jonathan Sowah, huku klabu Dar es Salaam Young Africans wao wamemchukua Andy Bobo Boyel na Prince Dube pamoja na Clement Mzize. Hiyo ndio attacking zone ya club Dar es Salaam Young Africans. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, unahisi usajili wa Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Simba ni upo sawa ama si sawa? Je, Simba amelamba dume ama la? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.